Wabarakatuh. Ninaye ndugu yangu hapa Maalim Bigi, mtu wa dhikri, mtu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda nimuulize tu maswali. Shekhe, mwezi huu ni mwezi wa mfungo sita na ndio mwezi aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka, sawa, mwezi 12 alfajiri. Shekhe, mwezi huu wewe kama wewe unaochukuliaje ili kuwakumbusha watu kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, shekhe wangu, mwalimu wangu, kaka yangu Sheikh Salu, la kwanza napenda kuwahusia Waislamu pamoja na waumini wote katika mwezi ambao tunahitajika kukithirisha zaidi kumswalia Mtume ni mwezi huu. Kwanza kuna faida nyingi tu tunapata, japokuwa tunasema tunamtakia yeye rehma, lakini ni kinyume pia tunajitakia sisi wenyewe rehma, kwa sababu utakapomswalia Mtume unapandishwa daraja 10 na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anakurahamu, anakuhurumia mara 10 na unafutiwa dhambi 10. Sasa kama hayo yote yanapatikana kwa sifa za Mtume, basi inahitajika sisi tukisirishe zaidi kumsifu Mtume katika mwezi huu. Ikiwezekana mtu kwa uchache, yani ni mvivu, amekosa kwa siku hata mara 100, alhamdulillah atakuwa amepata fadhila kubwa kuliko kukaa tu kupiga porojo, kufanya mambo mengine bila kusema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bila kufanya hivyo basi atakuwa amepata hasara sana mtu huyo. Naam.
Jambo jingine labda ningependa kujua nini haswa maana ya maulidi? Neno maulidi maana yake ni nini?
Kwa tafsiri nyepesi, maulidi ni mazazi. Kwa kizungu wanasema birthday. Na kwenye hadithi mbalimbali zimekuja kwamba Mtume ikifika kila Jumatatu huwa anafunga. Lakini sisi mashekhe wanatuambia hakuna taaliki ya kumsherekea Mtume kwa kifungu fulani, yani kwamba sisi lazima tufunge tu. Hapana. Kwa hiyo sisi tumechagua mwenendo huu ambao tumeuita sisi maulidi. Ndani yake kuna mambo mengi, kuna Qur'ani, nini, mawaidha, kukumbushana na mambo mbalimbali. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, maulidi ni mkusanyiko kwanza wa watu. Baada ya mkusanyiko wa watu, wale watu wakakaa wakavifanya hivyo vipengele nilivyokuambia. Kwanza watu wakasoma Suratul Fatiha kwa kufungua. Baada ya hapo wakaja ikasoma Qur'ani kwa njia ya tajwidi, kwa njia yoyote ile. Baada ya hapo ndo zinaingia sasa sifa za Mtume. Baada ya hapo katikati yake kuna mawaidha. Anasimama mashekhe mbalimbali katika miji mbalimbali. Yoyote yule ambaye atakayeonekana kwamba leo anapaswa kusema, atakayechaguliwa, basi anasimama anatukumbusha sisi kama waumini jambo lolote ambalo yeye limemkaa katika akili yake, ima kuhusiana na maulidi ama kuhusiana na jambo la kijamii lolote, ama kuhusiana na jambo la dini lolote linalohusiana na masuala ya kidini.
Kwa hiyo na maana unatuambia kwamba maulidi ni kheri kubwa kuifanya, na maana katika maulidi inasoma Qur'an tukufu, yote ni kheri, yanatolewa mawaidha, yote ni kheri, kunaliwa chakula, leo ni sadaka, yote ni kheri. Kwa hiyo katika maulidi kuna kheri zaidi ya kheri. Kwa hiyo tukiyafanya maulidi kwamba tunafanya kwa usahihi na tunapata thawabu, si ndio Sheikh?
Ndio, maulidi ni jambo sahihi sana, sio kidogo, wala sio jambo la kurithi kusema labda tumerithi, labda wazazi wetu walikuwa wanafanya na sisi tunafanya. Hapana, tunafanya kwa ushahidi, na ukiyataka hayo basi tutafutane, tutapeana ushahidi. Lakini swala la kusema na chakula, watu wengi wanapiga makelele, chakula, mnapika chakula cha nini? Lakini ikiwa tu mtu anapata fadhila kubwa Kumkirimu mgeni, mgeni wako amekuja ukamkirimu kwa chakula kizuri, unapata fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Iweje mtu amekuja tena ni mgeni wako, alafu kaja anamswalia Mtume na ukamlisha chakula akashiba, kwa shibe ile akaendelea kumsifu Mtume, wewe umepata faida mara ngapi hapo? Basi sisi tunasema kwa namna yoyote ile kunafaa hasa kumsifu Mtume na kumtangaza kwa namna yoyote.
Inafaa kumsifu Mtume na kumtangaza kwa aina yote. Ni mimi mtangazaji wako Salum bin Mzee bin Omar wa Sambawi TV. Asanteni sana.